Watu wa Mungu hamjambo? Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Punga mkono kama una furaha, mtu wa Masewa, sema amina.
Amina.
Basi tunashukuru kwa somo la afya ambalo limeisha kufundishwa. Bwana mbariki wa afya. Amina.
Amen.
Amina jamani.
Amina.
Bwana mbariki nani? Dokta wetu. Unajua afya ni wewe mwenyewe. Afya ni nani? Kuna mafungu machache juu ya afya. Mafungu mangapi?
Machache.
Machache juu ya afya. Hebu tuyaone kidogo kabla ya mambo. Zaburi ya 42:5. Hebu soma hapo tuone. Zaburi ya 42:5. Twende. Twende rafiki.
Nafsi yangu, kwa nini kuinama na kufadhaika ndani yangu?
Nafsi yangu. Twende.
Umtumaini Mungu, kwa maana nitakuja kumsifu aliye afya ya uso wangu na Mungu wangu.
Afya. Afya hiyo. Mithali 3:8. Twende hapo tuangalie. Mithali 3:8. Afya ni wewe mwenyewe. Yaani kama hauna afya, afya sio unene wala wembamba, afya upanga, si ndio? Mola, si ndio jamani? Ulote mola. Yaani ntoto chanoro mwanza. Ulokulya akapaka wenero kato ruma kidogo bakosha. Tule kijalie, si ndio? Afya ni wewe mwenyewe. Hebu soma hiyo Mithali 3 fungu la 8.
Itakuwa afya mwilini pako. Fungu la 9. Fungu la 9.
Aile hilo la 8 tu, Mithali 3:8.
Itakuwa afya mwilini pako.
Na mafuta mifupani mwako, si ndio? Haya, Mithali 4:22. Twende tuangalie na hapo. Afya, tunaangalia afya zetu. Afya ni kitu cha maana sana. Afya. Afya. Twende soma hapo.
Maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote.
Ndio afya hiyo. Haya, Yeremia 8. Tuone na hapo. Fungu la 22. Yeremia, afya. Leo tunameka kidogo afya, maana watu wasipokuwa na afya ndokulima ntohu. Maana wadimwala kila siku kelele basati. Na hii afya ikiharibika ni moja ya umasikini. Urumatwala twala bakosha nto wagena kabuhabi. Kukuja kila kintu, kukuja maeneo, kwa sababu afya yako sio nzuri. Haya, soma hiyo.
Je, hapana zeri katika Gileadi, huko hakuna tabibu? Mbona basi haijarejea afya ya binti ya watu wangu?
Swali hilo, mbona afya haijarejea jamani? Huko Zeli. Hebu Yeremia 30:17. Afya hizo tunataja tu kidogo. Twende.
Maana nitakurudishia afya,
Maana nitakurudishia afya,
nami nitakuponya jeraha zako,
alafu nitakuponya jeraha zako, asema Bwana.
asema Bwana. Kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu atakaye.
Mwenye kutupwa Sayuni. Naona 33 Yeremia tunamaliza. Nilikuwa na mega kidogo tu afya. Kukutia moyo kwamba afya ni kitu cha maana sana. Ukiwa na afya hata kutajirika ni rahisi tu. Ukiwa na afya. Ule habulili uko saba. Uko saba ulokokarucha. Ngomba afya. Ndio maana huyu dokta anafundisha tule nini tufanyaje? Tule nini tufanye nini ili tuweze kuwa na afya njema. Afya njema. Hebu soma hapo.
Fungu la 6.
Tazama, nitauletea afya na kupona,
Tazama, nitawaletea afya na kupona, nami nitawaponya,
nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli.
Wingi wa amani, maana ni wazima, lazima wawe na wingi wa namna gani?
Wa amani na kweli.
Afya, afya. Afya ya maana sana. Somo hili ni la maana sana, ila watu hatujaelewa kwamba linatusaidiaje. Wewe unatakiwa uwe unawahi uangalie afya yako, alafu hao madokta wanapima mambo satu kweli kupimwa bule kukaa uje na kuja bule tuina madaktari aha bule wewe tu kupimwe ule kukuchukunduruka muda baadaye na ngolo ni afya yako. Watu wa mjini wanapima kila wiki, anapima afya yake. Nao manake kashichi galemaga pressure mara nini amabuzatra kwelile no. Alafu aba kikolo kaja kukikolo ado ma pressure no mauyo kono kolema kibiri magulu mara maini ale aho utitaka ndokopimwa ulotoboke nkalulu wandya bajile bajile ya neo nanake ni mwanjiko ni lagana ni mwanjiko kwa ndio pimwe. Bwana asifiwe. Asante sana dokta wetu kwa kuleta afya, kutufundisha afya sisi watu wa wapi? Masewa. Asante sana. Basi leo.